Kwani umekata?
Kiuna umeme na kusubiri umalize kudownload.
Wewe Nesi, unaweza kazi taratibu, kwani huwezi kumwelekeza mtu taratibu naye mpaka umfokee?
Mtaa wenyewe umepoa kama amekufa, hata kuuliza tuoni.
Eh.
Tuulize hicho kibabu. Sasa unadhani namuuliza nani? Mtaani kuelekezwa njia, mtaji salamu. Pesa za nini baba zao wanazo? Babu, shikamoo, wewe ni wa mtaa huu au ngoja nikusubiri umalize kuongea simu?
Eh, mimi ni wa mtaa huu, no, naomba kidogo kidogo tu, nakuomba sana tu kidogo kidogo tu nimalize kuongea simu hapa. Eh, nani nisikilize, umesikia? Kuna mtu hapa anataka niongee naye kidogo, maongezi marefu. Sasa wewe nisikilize kwa makini, muhimu yashikanishe, huenda nisielewane na wewe baada ya kukata simu. Sasa laza masikio nimalize kuongea, uliza tena, wanajiungaje kukamilisha vigezo kwenye app ya Vidifile ulipwe? Takujibu kama hapo ushai download just sasa weka namba, maana akili yako imechujwa. Unapenda kuuliza kuliko hela. Weka password. Ukimaliza kuweka password yako ya email kwenye kodi hapo, jaza hizo kodi hizo zitakusaidia kuingia kwa urahisi. Endelea na usajili. Ukimaliza usajili, posti sehemu ya v-post. Yaani ukishamaliza msajili, angalia sehemu ya kuposti. Wewe ni mtu mzima, unajua kusoma. Ukiingia kwenye application utaona tu sehemu ya v-post na sehemu ya video. Posti sehemu ya v-post moja, video weka mbili. Ukimaliza ni follow. Ni search ni follow. Sasa kapandishe content huko, ulike na comment na comment content za watu, una ucomment comment huko. Sasa ingia kakae kama kivuli, utalipwa na Mungu. Nadhani utakuwa umenielewa.
Nimekuelewa.
Ah, jamani, nimaliza kuongea na simu. Marahaba. Hey, mimi ni mmoja wa marehemu wa mtaa huu. Unaenda kwa marehemu gani? Maana nilisikia mnasema mtaa huu umepoa, watu wamekufa. Au nielewa vibaya?
Mzee wangu usizidishe sifa. Kama huwezi kutuelekeza basi tukaulize watu wengine. Marehemu au vipi? Kama ulisikia sukaushe.
Nikaushe nini? Samaki dagaa. Na alinita kibabu kwanza akome. Eti kibabu, kababu kisheti. Na usinyamazishe hivyo binti. Umenikuta sijakukuta. Na ushepu betri la simu limevimba, mtoto mdogo anuka maziwa ya paka. Maana ungenyonya maziwa ya mama yako usingekuwa na akili hiyo. Na hicho kichwa kama mkuu wa majeshi ya siafu, uchagui njia. Jalalani mnapita, barabarani mnapita, chooni mnapita, juu ya kitanda mnapita, kanyagwe mmoja mmemng'ata wote mtu. Sasa leo mama siafu kauma siafu. Huu mtaa ukome. Kama mna namba za simu za mnapoenda kaeni makwenu. Eti mtaa umepoa kama watu wamekufa, mmeona jeneza limekaa hapa. Na kunipa salamu kubwa zaidi ya pazia la hekalu. Babu shikamo, mi babu yako. Nilimkata kitovu baba yako. Hebu poteeni kwanza. Mtaa mzima kama amekufa. Alafu unaulizia kwenda kwa wafu. Si ungeanzia makaburini.